Polisi wamewakamata watu wawili waliokuwa wakisafirisha kilo 385 za bangi yenye thamani ya shilingi milioni 11 katika eneo la Kiptagich, Kuresoi Kusini, kaunti ya Nakuru. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kuresoi, Jeremiah Leariwala, maafisa kutoka kituo hicho waliokuwa wakishika doria katika barabara ya Bomet kwenda Nakuru waliwavizia washukiwa waliokuwa wakiendesha gari lao kwa kasi na kukaidi amri ya kusimama.
Ũrĩa ũtarĩ ona.
Mtoto.
Ũcio mũhĩa etia link rĩu.
Kukamata hawa haimaanishi ya kwamba tumemalizana na vita ya dhidi ya mihadarati. Tutaendelea kwa sababu inaonekana kama hii ni njia wamezoea kupita hapa, kwa sababu ndio mtu aje na bangi kiasi kupita Kiptagich, then ni mtu ambaye alikuwa anajua iko vichochoro ya kupita na wanajaribu kutafuta mianya ya kupenya penya, ama maybe walikuwa wanafikiria tumetoa roadblock, sasa wanaweza pita hapa. Tutaendelea na vita, hatutamalizia hapa kwa sababu hii bangi haiko inaenda mahali kidogo. Hii tumejaribu kuzungumza na wao, wanatudanganya kwamba walikuwa wanapeleka Ngong, lakini tunaweza sema hata si ajabu ni hapa karibu kwetu tu, lakini tutapambana na wao, tutahakikisha ya kwamba tumewakamata.